Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'limi wa tadhakkura wa tadhkir wa fawwid amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Tunaendelea na kitabu chetu ambacho ni muhtasari wa madhhabu Shafi'i, Umdatu Salik wa Uddatu Nasik. Babu taharati albadani wathawbi wa madhi salati. Mlango huu utazungumzia kutoharisha mwili na nguo na sehemu ya kusahalia. Maeneo hayo matatu hayo ni sharti yawe tahara ili swala iweze kusihi. Wa taharatu albadani walmalbus, kutoharisha mwili usio na najisi kwa nje, walmalbus na kivazi, yani vazi, nguo ziwe tahara.
Kwa nje, malbus, kivazi, yani vazi, nguo taharaka, hata kama kivazi hicho
Wa illam yataharak biharakati, hata kama kivazi hicho hakitikisiki kwa kutikisika kwake anapokuwa ndani ya sala.
ndani ya sala, wama yamassu, sehemu kivazi hicho, salati, pao haya salati sala sihi.
Wama yamassuhuma, na sehemu zinazoguswa na kivazi hicho. Wa maudhi salati, na sehemu ya kuswalia pao tahara. Haya shartun lisihati salati, ni sharti ili sala iweze kusihi. Falau qabada tarafa hablin, kama alishika ncha ya kamba, au rabatahu mahu, au kajifunga na kamba hiyo, wa tarafuhu al-akharu, na ncha nyingine ya kamba ile, al-akharu nyingine, muttasilun bin najis, imeungana na najis, lam tasiha salatuhu, swala ya huyu mtu haitosihi.
Falau qabada ncha ya kamba, kajifunga ncha nyingine kamba najisi, ungana najisi, swala
Mathalan, mtu kamfunga mbwa wake shingoni kamba, sasa ili mbwa yule asikimbie, kamba yake kaja nayo mpaka hapa anaposwalia kaishika, mbwa yuko huko nje.
mathalan kamba. Sasa ili kamba yake kaishika, huko nje.
Sasa kwa kuungana kule ncha ya pili imeshikamana na najisi, na huku alikoshika yeye au alikofunga kwenye mwili wake ncha ya kamba hii nina, basi
Sasa kuungana ncha ya na mwili wake kamba hii basi
lam tasiha salatuhu, swala yake haitosihi.
swala yake haitosihi.
Walau tanajjasa ba'du bisatin, kama lilinajisika sehemu ya busati,
Busati,
fasalla ala mawdi tahirin minhu, akasali katika eneo la busati lile lile ambalo liko sehemu hiyo iko tahara.
Tahara,
Wataharaka albaqi biharakati, na sehemu nyingine ile ikatikisika ambako hakuswalia kuliko kutikisika kwake kwenye sala.
tikisika kuswalia
Au ala saririn, au akaswali juu ya kitanda, qawaimuhu ala najisin, miguu yake au matendeguu ya kitanda yamesimamia ala najisin, kwenye najisi.
kitanda, kitanda
Mathalan mtu katiwa lock up, yuko ndani hapo, ndo mikojo anakojoa hapo, mavi hapo hapo, pana kitanda hapo, akaswali juu ya kile kitanda ambako huko chini kuko katika hali kama hii.
katiwa kitanda, hali kama hiyo,
Wayataharaku biharakatihi, ndo tikisika hicho kitanda kwa kutikisika kwake. Sahat salatu, swala yake itakuwa inaswihi, imeswihi. Wanajasatu ghairu dami,
ghairu dami,
na najisi isiyokuwa damu, in lam yudrikha tarfu, kama haioneki kwa jicho la kawaida, yufa anha, inasameheka najisi hiyo inapoingia kwenye maeneo kama hayo matatu.
na najisi isiyokuwa damu, tarfu, la kawaida,
Wa in adrakaha, kama najisi hiyo inaoneka, lam yufa anha, itosameheka illa an dami baraghitha, isipokuwa damu ya kiroboto, wa kamli na chawa, wa ghairihima, na vitu vingine kama hivyo, mimma la nafsa lahu sailatun, vitu ambavyo havina damu ya kuchuririka.
Baraghitha, kiroboto, nafsa lahu kuchuririka,
Fayufa an qalilihi wa kathirihi, vitu kama hivi basi damu inasameheka uchache wake na wingi wake.
wake na wingi wake.
Wa in intashara biaraqin,
Kama
hata kama itaenea na kusambaa kupitia jasho, basi inasameheka.
itaenea kusambaa jasho, basi
Wa amma damu walqaihu, ama damu na matapisi,
damu na matapisi,
ama damu na matapishi,
damu na matapishi,
ama damu na wa amma damu walqaihu, ama damu na usaa, so matapishi.
damu na usaha,
Wa amma damu walqaihu, ama damu na usaa.
damu na usaha.
Fa in kana min ajnabiyin, kama itakuwa ni mtu mwingine, ufi an yasiri, itamrukia mtu mwingine, itasameheka kama imefika ni kidogo tu kwa huyo mwingine.
Kama imefika
Wa in kana min almusalli ufiya an qalilihi wa kathiri, kama mwenye kuswali ndio imemtokea vitu kama hivyo, basi itasameheka ikitoka kidogo au nyingi.
kama hivyo kidogo au
Kwa Sawaun kharaja min bathrati asra, sasa ilitoka kwenye chunusi aliyoikamua, au min dummali, au ilitoka kwenye jipo, au qarhin, au kidonda, au fasidin, au kakata mshipa. Haya, au hijama, au aliumika, au ghairiha, au njia nyingine yote iliyofanya hiyo damu katoka. Wa amma ma'ul quruhi, ama maji ya majeraha, wa nafatatu, na malengelenge, in kana lahu raihatun, kama yatakuwa yanatoa harufu karihatun, harufu mbaya, fahuwa najisun, hayo ni najisi. Wa illa, kama yatakuwa hayatoi harufu hiyo mbaya, fala, itakuwa si najisi. Walau salla binajasatin jahilaha au nasiha, kama mtu aliswali hali ya kuwa na najisi au alikuwa hajui kama nguo yake au mwili wake sehemu juu na najisi hajui, au nasiha au alisahau. Thumma raaha baada faraghihi, kisha akaiona najisi ile baada ya kumaliza kusali, adaha, atailipa swala ile, atairejea tena. Au fiha, au ameona hiyo najisi wakati yumo ndani ya sala, batalat, swala itakuwa imebatilika, atoke akaanze kujitaharisha upya huko kuondoa hiyo najisi. Walau asabahu tinun tinu shawari, kama lilimpata tope la njiani, matope ya njiani, falam yatahaqqaq najasatahu, akawa hana uhakika kwamba matope yale yamenajisika, fahuwa tahirun, basi hayo yako tahara. Wa in tahaqqaqaha, kama atakuwa na uhakika kwamba imenajisika, ufi an qalilihi urfan, matope hayo yaliyompata kidogo atasameheka. Wa huwa ma yataadharu lihtirazu minhu, na hayo ni panapokuwa ni uzito kujiepusha nayo hayo matope. Wa yakhtalifu bilwaqti, lakini matope hayo pia nayo yanatofautiana kutokana na nyakati. Kaankana ayyama al-amtar, mfano kama yanakuwa matope hayo yamepatikana katika nyakati zile za mvua. Wa bimaudhihi, na kwenye inasameheka katika eneo min albadani, katika mwili, wa thawbi, katika nguo. Eneo gani lililopatwa hilo? So matope yanakuja kufika huku kichwani, wakati angalau alalakali yao hapa kwenye matope yafike fike hapa kwenye magoti magoti hivi. Wala yufa kwenye ugoko mguu. Wala yufa an kathirihi, matope hayo hayatosameheka kama imenajisika, hayatosameheka yakimpata yakiwa mengi. Wa man ajaza an izalati najasatin bibadanihi, na atakayeshindwa kuondoa najisi katika mwili wake, au hubisa fi mawdhi najisi, au alifungwa katika sehemu iliyo na najisi, salla, ataswali humo humo, wa aada, na atakuja kuilipa ile swala. Wayanhania lisujudihi, na ataashiria kwa ajili ya kwenda kusijidi, hatosijidia kwenye najisi ile. Bihaithu law zada, namna ya kusijidi kwake kwa kuashiria huko, kama angeongeza kwa namna, kama ataongeza asabaha, ataipata ile najisi, yani hawa karibu kabisa, lakini usisijidie. Wahrumu wad'u aljabhati alaiha, ni haramu kuweka juu ya najisi bapa la uso ukasijidi. Wala wajaza an tathhiri thawbihi, na mtu kama kweli nguo yake imeingia najisi, lakini akashindwa namna ya kuitaharisha nguo yake, swala uriana bila iada, ataswali bila nguo na hata kuja kuilipa swala ile. Walau lam yajid illa harira, na kama hakupata nguo isipokuwa hariri, swala fihi, ataswalia hali ya kuwa kavaa hariri hiyo, ingawa ni marufuku kwa wanamume. Wa in khafiyat najasatu, na kama haijulikane najisi fi thawbi, katika nguo, wajaba ghasluhu kulluhu, atalazimika aioshe nguo yote. Nguo imenajisika lakini wapi haijulikane, basi utalazimika uioshe nguo yote. Wala yajtahidu, wala hatojitahidi kwamba labda ni eneo hili au ni hili. Fa in akhbarahu thiqatun, kama mtu thiqa atamueleza bimaudhiha, eneo la najisi, i'tamadahu, atategemea kauli hiyo thiqa. Wa in ishtabaha tahirun bimutanajisin, kama vilimtatiza vilivyo tahara na vilivyonajisika, ijtahada, atafanya juhudi kupata uhakika kipi ndio kilicho tahara. Wa in amkana tahirun biyaqinin, wa in amkana tahirun, kama ikiwezekana kutumia kilicho tahara biyaqin, kwa kutumia kwa uhakika, au ghaslu ahadihima, au akaoshe kimoja hicho ya hivyo. Anasema wa in ijtabaha tahirun bimutanajisin ijtahada, kama atatatizika Vitamtatiza kilicho tahara na kilicho najisi, atajitahidi na dhana yake kuu kimwambie ni hiki ndio kilicho tahara, atatumia hiko. Wa inamkana dhahiru, na ikiwezekana kukitumia kwa kilicho tahara kwa uhaki biyaqin, kwa uhakika itakuwa vizuri. Au ghaslu ahadihima, au akakiosha kimoja sawa. Fa in tahayyara salla uryanan, kama akihemewa haelewi ni kipi, basi ataswali bila nguo, ataswali utupu. Aada, na swala hiyo atakuja kulipa. Illam yumkinuhu ghaslu thawbi, ikiwa hakuweza kuosha nguo yake. Fa inamkana, kama itawezekana kuiosha nguo yake alafu ndo iswalie, wajaba, italazimika ioshe. Wa idha ghasala ma dhannahu najisan, akiosha ile aliyoidhania kwamba ndiyo dhana yake kuu imemwambia ndio ile najisi, salla fihima maa, ataswali na zote nguo mbili hali ya kuwa kazivaa zote. Au fi kulli, au ataswalia kila nguo moja aliyoivaa munfaridan, peke yake swala yake ataswali, alafu ataswali na hiyo nyingine. Wala salla bila ijtihadi fi kulli thawbin marratan, na kama ataswali bila ijtihadi kwa kila nguo mara moja moja, marratan lam tasiha sala, haitosihi. Walau khafiyat najasatu fi falatin, kama haikujulikana najisi kwenye eneo la wazi hivi, kweli palikojolewa, lakini ni wapi haijulikani. Salla haithu shaa bila ijtihadi, mtu ataruhusiwa kuswali popote pale bila ya kufanya juhudi yoyote kwamba ni wapi palipo tahara. Au fi ardhin saghiratin, au kwenye ardhi ndogo tu, kwamba ardhi hiyo ndio ilikuwa imenajisi, kuna sehemu imenajisika na ni ndogo. Fi kulli, anasema au fi baitin, au katika chumba, wajaba ghaslul kulli, basi hicho chumba, hii chumba kuna sehemu ilikuwa imeingia mikojo, lakini sasa ni wapi haijulikani, utaosha chumba chote. Wala ishtabaha baitani, kama vile mtatiza vyumba viwili, ni kimoja ndio kilicho najisika, basi ijtihada, atajitahidi akaswali na dhana yake kuu itakamwambia ni huku, basi kutokana na sababu hizi na hizi ataswalia kule aliko dhania dhana yake kuu. Wala tasihu fi maqbarati, sala haisihi kuswali juu ya kaburi. Alima nabshaha, alioelewa kwamba kaburi hilo limechimbuliwa. Wakhtilataha bisadidi lmauta, na kuchanganyika kwake mchanga na usaa wa wafu. Fa in lam ya'lam nabshaha, kama hakuelewa kwamba kaburi limefukuliwa, yani anachoelewa kaburi halijafukuliwa. Kurihat, ni karaha kuswali juu ya kaburi. Wasaha, kama ataswali sala tasihi. Watukrahu fi hammami, na ni karaha kuswali bafuni. Wa maslahati, na ni karaha na kuswalia njia panda, qari'atu tariq, kuswalia njia panda. Wa mazbala, na kuswalia jalalani. Wa majzara, na kuswalia machinjioni. Wa kanisati, ni karaha kuswali ndani ya kanisa. Wa maudhi maksi, na sehemu kuna kutozwa ushuru. Wa khamri, na sehemu kuswalia baa. Wa dhahari alkaaba, na kuswali juu ya alkaaba. Wa ila qabrin mutawajjihan ilayhi, na kuswali halikuwa umeelekea kaburi liko mbele. Wa atani, katika madhhabu Shafi ni karaha. Wa atani libli, na sehemu wanakopumzikia ngamia. La murahi, lakini sio la murahi ghanami, sio mapumzikio ya mbuzi na kondoo. Wataharumu fi thawbin wa ardin, ni haramu kuswali na nguo au ukaswalia juu ya ardhi maghsubaini, ambazo yani huyo amenyang'anya ardhi hiyo, umenyang'anya mtu shamba lake, alafu ndo ukaweka sehemu ya kuswalia, ni haramu kuswali hapo. Au nguo hiyo umeiiba, basi ni haramu kuswali katika umevaa nguo hiyo. Tasihu bila thawabi, sala itasihi bila ya thawabu. Kwa hiyo nguo sala nguo unaovaa, je, pesa ulizo nunulia nguo hiyo zilikuwa za halali? Hiyo ndio kaswalia. Kama ulikuwa umeziiba pesa hizo, basi kuswalia nguo ambayo imeibwa, swala itasihi, lakini haina thawabu. Allahu a'la wa alam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.